Ya, naona nipata. Natumai hamjambo na tunawakaribisha katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu nikiwa hapa Nairobi, Kenya, ambako wagombea wako katika hatua za mwisho za kampeni zao.
Awali ya yote tuanze kwa muktasari. CUF watwangana mahakamani, waliovuliwa wanachama wagonga mwamba. Rais wa Uganda awasili nchini tayari kwa uzinduzi wa bomba la mafuta kesho. Na nchini Rwanda uchaguzi umefanyika na kura zimeanza kuhesabiwa.
Uchaguzi mwaka 2007, bado baadhi ya Wakenya wanaendelea kuuguza makovu.
Naam, Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam imetupilia mbali pingamizi lililowekwa na wakili wa upande wa waliokuwa wabunge wanane wa viti maalum ambao hivi karibuni walifukuzwa wanachama wa chama cha wananchi CUF na hivyo kupoteza sifa ya kuwa wabunge. Awali wabunge hao walifungua kesi ya msingi katika mahakama hiyo kupinga kitendo cha kuvuliwa ubunge wao, huku wakiitaka mahakama hiyo kuamuru bunge kutowaapisha wabunge wanane wapya walioteuliwa kuziba nafasi zao kama ilivyotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Upendo Michael ndiye mwenye taarifa zaidi.
Mapema mahakamani hapo, baadhi ya wanakafu walianza kukusanyika mahakamani kufuatilia mwenendo wa kesi iliyofunguliwa na waliokuwa wabunge wa viti maalumu. Lakini kabla ya pingamizi hilo kuanza kusikilizwa, ikaibuka tafrani mahakamani hapo.
Zaidi. Tusogee floor ya kwanza, chemba namba 67, mbele ya Mheshimiwa Jaji Kitusi.
Imeelezwa kuwa tafrani hiyo imewahusisha wafuasi wa CUF wanaomuunga mkono Maalim Seif Sharif Hamad na wafuasi wanaomuunga mkono Profesa Ibrahim Lipumba.
Katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, ambapo leo mahakama hii imetupilia mbali pingamizi ambalo lilipelekwa mbele ya Jaji Lugano Mwandamo kuhusu wabunge wanane waliofukuzwa wanachama chama cha wananchi CUF ambaye anaongozwa na Bi Riziki. Mwanzoni walifukuzwa wabunge 8 na baadaye tume ya uchaguzi pamoja na bunge wakaamua kuwatangaza wabunge wengine 8 wa kuziba nafasi ambazo zilibaki wazi, na hii ikaja kwamba mahakama hii izuie bunge kuwapisha wabunge hao mpaka shughuli zitakavyoisha huku mahakamani. Lakini leo mahakama hii imetoa maamuzi, na upande wa serikali ulikuwa unawakilishwa na Wakili Gabriel Malata, huku upande wa Profesa Ibrahim Lipumba na wabunge wake ukiwakilishwa na Mashaka Ngole. Lakini upande wa wabunge ambao walifukuzwa unawakilishwa na wakili Peter Kibatala pamoja na wenzake wawili. Ndo kama hivyo sasa bunge liko huru kwenda kuwapisha wale wabunge 8 ambao wamechaguliwa upande wa Profesa Ibrahim Lipumba.
Maombi hayo yasingeweza kusikilizwa kutokana na kwamba Mahakama Kuu hakuna kifungu ambacho kimewekwa kwenye hayo maombi kinaipa mamlaka mahakama kuyasikiliza na kuyatolea maamuzi. Kwa hivyo Mahakama Kuu imeyafuta na imetoa ruhusa, kama wanaweza wakarudi warudi, lakini kwa sasa wabunge wateule wana ruksa ya kuapishwa kama bunge litakuwa kwenye ratiba ya kuwaapisha kipindi hichi.
Katika hatua nyingine, Spika wa Bunge Job Ndugai amekataa kuitambua barua ya Maalim Seif Sharifu Hamadi ya kuwafuta wanachama wa bunge wawili wa CUF ambao ni Magdalena Sakaya na Mafuta Abdalla Nachuma. Taarifa kwa vyombo vya habari ilitolewa na ofisi ya Spika imesema uamuzi wa Ndugai ni kutokana na taarifa zilizofikishwa kwake na mwenyekiti wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba zikisema nafasi ya ukatibu mkuu wa chama hicho umekaimishwa na kwa sasa mabadiliko hayo yameridhiwa na msajili wa vyama vya siasa. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Wakati huo huo, Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda Maalum ya Dar es Salaam imesogeza mbele tarehe ya kusikiliza maombi yaliyowasilishwa mahakamani hapo na jopo la mawakili wanaomtetea mfanyabiashara Yusuf Manji ya kutaka mahakama kutengua zuio la kupatiwa dhamana kwa mteja wao. Awali zuio la dhamana kwa mtuhumiwa Yusuf Manji liliwekwa na mkurugenzi wa mashtaka DPP. Upande wa jamhuri unawakilishwa na mawakili wawili wakiongozwa na Paul Kadushi, huku upande wa utetezi una jopo la mawakili wanane wakiongozwa na Alex Mgongolwa. Usikilizaji wa maombi umeahirishwa mbele ya naibu msajili wa mahakama hiyo Mustafa Siami baada ya jaji anayetakiwa kusikiliza maombi hayo Isaya Halfan kuwa nje ya kituo cha kazi. Upande wa jamhuri umewasilisha hati kinzani pamoja na notisi ya kupinga maombi ya dhamana kwa Yusuf Manji ambayo yana mambo matatu yanayoainisha sababu kupinga maombi hayo. Sababu hizo ni mahakama hiyo kukosa mamlaka ya kusikiliza maombi yaliyowasilishwa. Pili ni kiapo walichokiwasilisha kipo kinyume na sheria, huku vifungu vya sheria vilivyotumika kuwasilisha maombi hayo vikiwa na dosari. Hivyo maombi hayo yatasikilizwa tarehe 7 ya mwezi huu katika Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amewasili nchini kwa ziara ya kikazi na kupokewa na makamu wa rais Samia Suluhu Hassan aliyeambatana na Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa. Kesho Rais Museveni akiwa na mwenyeji wake Rais John Magufuli watazindua mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi la kutoka Hoima nchini Uganda hadi bandari ya Tanga eneo la Chongoleani hapa nchini. Mwenyeji wake Rais Magufuli tayari yupo mkoani Tanga ambapo amewataka wananchi wa mkoa huo kujipanga kunufaika na fursa mbalimbali za ajira na biashara kufuatia mradi mkubwa wa ujenzi wa bomba la mafuta, na amewahakikishia mradi huo utatoa mchango mkubwa katika maendeleo ya Tanga na taifa kwa ujumla. Mradi huo wa ujenzi wa bomba la mafuta utasafirisha mapipa ya mafuta ghafi zaidi ya 200,000 kwa siku na kutoa fursa za ajira. Azam TV imepiga kambi Tanga kukuletea matangazo ya uzinduzi wa mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi la kutoka Hoima nchini Uganda hadi bandari ya Tanga. Kabla ya kuwasili kwa Rais Yoweri Museveni mjini Tanga ambako anaungana na mwenyeji wake Rais Dr. John Magufuli katika shughuli za uzinduzi wa ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Hoima, Uganda hadi Tanga, Tanzania, viongozi na wananchi mbalimbali wamezungumzia uzinduzi huo kama anavyoarifu mwandishi wetu Mariam Shedafa.
Nyuma yangu ni baadhi ya vikundi vya ngoma ambavyo vimejitokeza hapa katika uwanja wa ndege katika kumpokea mgeni ambaye ni Rais Joel Museveni kutoka Uganda, ambaye amekuja kwa ajili ya shughuli moja tu ya uzinduzi wa ujenzi wa bomba la mafuta ambalo linatokea Hoima nchini humo mpaka bandari ya Tanga.
Kesho tunafanya historia kubwa ya kuanza kurudisha heshima na hadhi ya Tanga. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kuweza kumshawishi Mheshimiwa Rais wa Uganda Museveni kuleta mradi huu katika mkoa wa Tanga. Tumeambiwa kuna takriban ajira zaidi ya 40,000 ambazo zitapatikana kutokana na mradi huu wa bomba. Kuna ajira zile ambazo za mkataba, lakini na ajira zisizo rasmi.
Kwa hiyo lazima wanawake wa Tanga tujitokeze katika kutafuta fursa kwenye mradi huu. Lakini pia tukikosa zile ajira za kuajiriwa, zipo zile za kutoa huduma, kwa mfano kupika chakula, kwa mfano kupeleka mboga mboga.
Fursa hii inatakiwa kipaumbele kiwe cha wazawa wenyewe wa Tanga kwanza. Tanga kwanza na ajira kusudi waweze kuwa na maendeleo mazuri. Na pili, itakuwa ndio vizuri hata pia watoto wetu wanaweza kupata ajira na elimu safi.
Naam, serikali za Kenya na Tanzania zimekubaliana kutekeleza makubaliano ya wakuu wa nchi hizi mbili ambayo yaliwasilishwa na waziri wa mambo ya nje katika mkutano uliofanyika tarehe 23 mwezi uliopita, ambapo walikubaliana kuondoa zuio kwenye bidhaa ambazo zilizuiwa kuingizwa katika mataifa hayo mawili. Kutoka Tanzania, bidhaa za unga wa ngano na gesi ya kupikia zilipigwa marufuku nchini Kenya, na Tanzania nayo ikazuia maziwa na bidhaa zake zote pamoja na sigara kutoka Kenya kuingia nchini. Tupate taarifa zaidi.
Katika mkutano huu ambao umeongozwa na makatibu wakuu wa wizara zinazoshughulika na masuala ya viwanda, biashara, uwekezaji na ushirika katika nchi hizi umefanyika hapa Namanga. Kwa takriban saa 7 viongozi hao wamefanya majadiliano kuhusu sakata hili na kufikia mwafaka wa kuruhusu bidhaa zilizopigwa marufuku baada ya utekelezwaji wa makubaliano ya awali kuanza kufanyiwa kazi na pande zote.
Maagizo yametolewa kwenye idara inayohusika kuhakikisha kwamba biashara ya LPG inaendelea bila kuzuiwa. Kwa upande wa biashara ya ngano, unga ya ngano, kulikuwa na tatizo kidogo ya kisheria kupitia kwa EAC Council of Ministers, na tumeambiwa kwamba hiyo sheria imerekebishwa. Kwa hivyo tuna imani kwamba sasa biashara itaanza kuimarika na kuna vizuizi itakuwa kati yetu na nchi ya Tanzania.
Tanzania ilikwisha anza utekelezaji wa makubaliano hayo kwa kuruhusu maziwa na bidhaa zake kuingizwa nchini. Kwa upande wa sigara, bado taratibu za kisheria zinafanyika kuona ni jinsi gani changamoto hii itamalizwa.
Sisi kwa upande wa sigara tuna issue ya sheria. Sheria ambayo tuna tozo kwenye sigara zote zinazotoka nje, sio za Kenya, zote zinazotoka nje ambazo hazitumii tumbaku ya Tanzania. Hatuibagui Kenya kwenye hilo. Ni sigara zote zinazotoka nje na ipo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tumesema tutaenda kulijadili ndani na kutafuta mpango kazi na mkakati, alafu tukikutana kule tutazungumza.
Serikali hizi mbili pia zimekubaliana kukutana tena tarehe 16 hadi 18 mwezi huu huko mjini Dodoma ili kuwa na majadiliano zaidi ya vikwazo vyote vya kibiashara baina ya Kenya na Tanzania. Biashara kati ya nchi hizi imeshuka kwa takriban asilimia 26 toka mwaka 2016, hatua inayoleta changamoto katika sekta hii. Katika hatua nyingine, hii leo Azam TV imeshuhudia malori takriban 26 yaliyokuwepo mpakani hapa yakiruhusiwa kuingia nchini Kenya yakiwa na bidhaa ya unga wa ngano, kuonesha kuwa mvutano uliokuwepo sasa umemalizika. Idi Uwesu, Azam News.
Waziri wa Mali Asili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe amefanya mabadiliko katika baadhi ya idara za wizara hiyo na taasisi zake ili kuongeza ufanisi katika idara ya utalii kwa lengo la kuboresha ukusanyaji wa mapato serikalini. Allen Silvery ana taarifa zaidi.
Profesa Jumanne Maghembe anatolea ufafanuzi kuhusu marekebisho hayo katika idara ya utalii.
Tumefanya marekebisho katika idara ya utalii ambapo tunamteua Bwana Deogratias J. Mdamu kuwa kaimu mkurugenzi wa idara ya utalii. Yeye anajaza nafasi ya Bwana Zahoro Kimwaga anayehamishiwa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA kuwa kaimu mkuu wa shughuli za utalii wa picha.
Mbali na hilo, Profesa Maghembe amefanya mabadiliko ya uongozi katika Chuo cha Taifa cha Utalii kwa lengo la kuboresha mafunzo kwa ajili ya kupata wahitimu wenye uwezo wa kutoa huduma bora kwa watalii wanaoingia nchini.
Katika nafasi ya mkuu wa chuo Tunamteua Dr. Shogo Mlozi kuwa kaimu mkuu wa chuo hicho, Chuo cha Taifa cha Utalii. Na kabla ya hapo Dr. Shogo alikuwa mhadhiri mwandamizi wa utalii na ukarimu katika Chuo Kikuu Huria cha Tanzania.
Sambamba na hayo, Profesa Jumanne Maghembe amefanya uteuzi mpya katika mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA kwa kumteua Dr. James Wakibira kuwa kaimu mkurugenzi mkuu wa wanyamapori, huku Imani Richard Nkui akiteuliwa kuwa kaimu mkurugenzi wa biashara na utalii katika mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Bado mpo nasi hapa Azam 2 katika taarifa yetu ya habari. Mimi ni Charles Hilary. Baadaye tutajiunga na Kasim Kaira kutoka pale Kigali, Rwanda, tujue mambo yalikwendaje leo katika uchaguzi wa rais nchini humo. Endelea kuwa nasi. Naam, tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2, kuna nami Charles Hilary. Moja kwa moja sasa tuelekee kule Rwanda kwake Kasim Kaira. Kasim, unanipata vizuri hapo Kigali, Rwanda? Haya, kwako Kasim. Naona kidogo kuna matatizo ya mawasiliano na Rwanda, inaonyesha Kasim hanisikii vizuri.
Naam, karibu mtazamaji wa Azam TV, tuko hapa eneo la Rusororo, ni nje kidogo ya mji mkuu wa Kigali, ambapo shamra shamra tayari na shangwe na maandalizi makubwa kabisa yameanza kufanyika hapa. Hapa ni makao makuu ya chama tawala cha RPF Inkotanyi, ambapo ni kama tayari wanajua wamepata ushindi, kwa sababu ukiona jumba hili ndilo jengo kubwa kabisa, jengo la RPF, chama cha RPF limejengwa kwa haraka kabisa. Ni eneo kubwa, na unapokuwa hapa unaweza kuona mji wa Kigali karibu wote, manake ni eneo ambalo liko juu. Kumbuka kwamba Rwanda ni nchi ambayo imejengewa kwenye milima, na ndio sababu inaitwa a country of a thousand hills, manake pays de mille collines, manake nchi ya milima 1000. Na kwa hivyo tayari hapa shamra shamra na shangwe zimeanza, waalikwa tayari wameanza kufika, wanatembea polepole, ni kama chama tawala kinahakikisha kwamba kitapata ushindi. Lakini hapa ni jioni, manake matokeo yenyewe tutayapata kati ya saa 4 na saa 5 za usiku ya leo, ambapo 70% itakuwa tayari imejulikana, na hapo mshindi labda atakuwa ameishajulikana. Kura, kuhesabu kura kunaendelea sasa hivi katika maeneo tofauti. Vituo tayari wamemaliza na walituma kwenye wilaya, wilaya zilipomaliza nazo zimetuma kwenye tume ya uchaguzi ambako sasa wanaendelea kufanya hali hiyo. Lakini mapema leo maelfu mamilioni ya Wanyarwanda wamejitokeza kuja kupiga kura.
Takwimu ambazo zilikuwepo zilikuwa ni milioni 6,700,000 za wapiga kura, na huenda labda idadi hiyo imefikiwa ama labda kukosa kidogo, lakini watu wengi kabisa wamejitokeza na kuja katika maeneo ya kupiga kura. Hapa nafikiri labda kidogo niungane na mmoja katika watu ambao walipiga kura labda, lakini naona tayari amevaa hata nguo za chama tawala cha RPF. Haja, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Karibu kabisa kwenye Azam TV. Tuzungumzie uchaguzi. Naona tayari umevalia sare nguo za chama, ni kama una uhakika kwamba mmeshinda licha ya kuwa hawajamaliza kufanya hesabu
No, niko salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nasikia kama tumeshinda juu nilionea kwa ile siku alikuwa na
wakati wa kampeni yani.
wakati wa kampeni ndo tuliona kabisa kama tuko na ikizeri.
Lakini kwa mtu wa nje, kwa mtu ambaye yuko nje, kawaida mtu angengojea matangazo akiwa yani tume ya uchaguzi ikatangaza kwamba ushindi umekuja. Hili ni kama itakuwa inatimiza kauli ambayo ilikuwa inasemwa na watu kwamba chama tawala kilikuwa kinajua tayari kimeshinda, kwa nini hata kiingie kwenye uchaguzi?
Naam, lakini wakati wa kampeni watu walikuwa wanaona kama tutashinda. Juu ushindi ulikuwa unaonekana sana juu ya watu wengi, watu wanafurahi, wanamfurahia, wanamtaka, wanataka mzee arudie kwenye kiti. Tumefurahi sana na hivi tunangoja, tunasubiri, lakini tuko na jitihada kama
Na hamu kubwa, ni kama mna uhakika kwamba atashinda.
atashinda mzee wetu. Juu tunampenda sana, alifanya vitu vingi na ndio maana watu wanampenda sana kwa jinsi alifanya vitu vingi, wananchi wanampenda juu ya vitu.
Lakini huu ni uchaguzi, huu ni uchaguzi Hajat. Ikiwa kweli kura zikatokezea tukasikia kutoka kwenye tume ya uchaguzi wakasema labda mmoja katika wale wagombea wengine ameshinda, shamra shamra hizi ambazo zimeandaliwa zitakuwa namna gani?
Tutakubali juu nchi yetu ni ya amani na ushindi, tutakubali tu.
Asante sana.
Uchaguzi tutapenda, tutafurahi.
Nashukuru sana. Basi huyo ni mmoja, ni mwanachama wa chama tawala cha RPF. Tayari ameanza kushangilia hapa, wamekuja hapa wanajiandalia, manake kutangazwa ni kama ni vigumu kuamini kwamba labda kingine kinaweza katokezea, lakini huu ni uchaguzi, na kwa hivyo ikiwa kura zinahesabiwa, ndio sababu zinahesabiwa kuhakikisha kwamba hali hiyo yenyewe inakubalika. Mapema leo hii kama nilivyosema, watu wengi walijitokeza kwenda kwenye vituo vya kupigia kura, wameingia kwenye maeneo hayo. Watu wote ambao nimezungumza nao wamekuwa wakisema kwamba hali ilikuwa shwari, waliweza kupiga kura zao kwa haraka na hivyo kuweza kutoka. Nikumbushe kwamba tuna wagombea watatu ambao walikuwa katika uchaguzi huu. Mgombea wa kwanza ambaye alipiga kura mapema kabisa alikuwa ni Frank Habineza, Dr. Frank Habineza wa chama cha Democratic Green Party of Rwanda. Alipiga kura yake kwenye eneo la Kimironko, ni kitongoji nje kidogo ya mji wa Kigali, na katika eneo hilo saa 2 za asubuhi alifika na kupiga kura yake. Alipomaliza aliongea na waandishi wa habari, alikuja akisindikizwa na mkewe na kwenda kupiga kura. Alipomaliza alizungumza na waandishi wa habari na kusema kwamba kitu ambacho alikiona, alipata changamoto kadhaa wakati wa kura, lakini wakati wa kampeni, lakini anafurahia kwamba aliweza kuendelea na kampeni yake hadi kufikia mwisho na mpaka leo akapiga kura yake, na anasema tayari yuko kwenye maandalizi pia naye ya kusherekea ushindi, kwa sababu ana uhakika kwamba watu walisikia ujumbe wake na kwa hivyo ana imani kwamba ataweza kushinda. Tayari yuko kwenye hoteli mjini Kigali inayojulikana kama Lemigo, na ndiko amekaa na wageni wake wanangojea matokeo ya uchaguzi, na sherehe na shangwe wanaziandalia pale kutokana na matokeo. Mtu wa pili kuchukua na nafasi ya kwenda kupiga kura alikuwa ni rais ambaye yuko madarakani, Rais Paul Kagame. Alifika kwenye eneo la kupigia kura saa 5 hivi asubuhi, alikuja na mkewe na watoto wake. Watoto ndio waliingia mwanzo wakapiga kura, na baadaye akafuatwa na mkewe, alafu rais mwenyewe Paul Kagame akapiga kura. Alipomaliza kupiga kura, kitu ambacho sio cha kawaida, alitoka na kutosema chochote, labda kwa sababu tuko kwenye makao makuu ya chama tawala. Bila wasiwasi Rais Kagame atakuja hapa kutokana na usalama mkali ambao ulikuwa hapa, na labda tamko lake litatoka hapa kusikia nini alichotaka kukiambia taifa wakati huu, labda baada ya kutangaza ushindi kwa upande wake, kwa sababu wakitangaza 70% ambayo inakuwa tayari imetoka, hivyo itakuwa tayari imejaa. Mtu wa tatu ambaye alienda kupiga kura ni mgombea huru Philippe Mpayimana ambaye anatoka mtoto wa Uswahilini pale Nyamirambo Biryogo, ni eneo ambao anakaa, na alienda kupigia kura yake karibu saa 5:30 hivi kwenye shule ya Kigali. Alienda kapiga kura, naye alipomaliza akaelezea kwamba Alipata changamoto ya kutokuwa na fedha za kutosha ili kuweza kufanya kampeni, lakini hata hivyo ameweza kufanya kampeni hadi kufikia mwisho. Atakubali kitakachotoka katika matokeo, lakini pia anasema ana imani kwamba atashinda kwa sababu watu wamesikiza ujumbe wake. Hii ni hali ambayo ilikuwepo kwa leo, na mapema hapo pia niliweza kupata mmoja katika waangalizi wa uchaguzi huu, Bwana Suleiman Mbarushimana, nikaongea naye kumuuliza nini ambacho aliweza kukiona kufikia wakati huu.
Ya kwanza niona watu wamefika mapema kabisa kabla hata wakati ambao ulikuwa umetangazwa kwamba wataanza saa 1. Sasa watu wakafika kabla ya saa 12. Kitu kingine nimeona ni kuwa kulikuwa muziki kidogo ambao ulikuwa unachangamsha watu wasikuwe ni wamekaa kimya. Unaona ni hali nafasi ambapo palikuwa na uzima kabisa hiyo asubuhi asubuhi. Alafu kitu kingine cha pili nimewahi kuonana na kiongozi wa ile site ya Kivugiza, ikapata bahati ya kunionyesha zile sanduku zote zitatumika katika uchaguzi na zilikuwa ziko wazi wazi, isipokuwa pembeni palikuwa hivi vitumikisho ambavyo watatumikisha kwenye hiyo uchaguzi. Na baada ya hapo, baada ya kuanzisha wakafungua, tukaona ilikuwa imefungwa kabisa, hakuna kitu, ikaingizwa sasa kwenye vyumba. Ya kwanza niona watu wamefika mapema kabisa.
Naam, huyo ni Suleiman Mbarushimana, mmoja katika waangalilizi, na anatoka kwenye shirika ambayo inajulikana kama Rwanda Religious Leaders Forum. Kwa mara ya kwanza viongozi wa madini wamejiweka pamoja na kuunda shirika ambalo limekuja kuwa ama kufanya kama waangalilizi katika uchaguzi huu. Wanasema kwamba wametambua kwamba dini inakuwa na kazi ngumu kabisa, inakuwa na umuhimu mkubwa katika hasa kushawishi watu, na kwa hivyo wameona itakuwa ni vizuri kama watu wa dini kuingia kwenda kuangalia nini hasa kinachofanyika na kuhakikisha kwamba uchaguzi wenyewe unafanyika kwa njia ya salama. Basi Charles, hali ndivyo ilivyo kwa sasa Kigali. Shamra shamra zinaendelea kwenye makao ya chama tawala. Kila mtu anangojea tu kutangazwa kwa saa 5. Tayari wataanza kutangaza kuanzia saa 3, saa 4 kuanza kusikia matokeo ya uchaguzi. Watatangaza mara moja, na wamesema kwamba hakuna mtu anayekubaliwa kutangaza matokeo hayo isipokuwa tume ya uchaguzi, na tutajua baada ya wiki moja, maana kujua hasa matokeo halisi baada ya kuwa kura zote zimehesabiwa. Lakini nia ni leo kuhakikisha kwamba 70% ya kura ambazo zimepigwa leo zinahesabiwa, na hivyo labda kujua rais atakayefuata kutawala Rwanda kwa miaka 7 itakayofuata.
Kasim, labda tujue tu swali moja muhimu. Hii chama tawala kuandaa sherehe kabla matokeo hayajatoka, maana yake nini? Lakini pia hawa wagombea wengine wawili nao wamejiandaa pia kusherehekea kwa sababu uchaguzi ni uchaguzi.
Naam, nafikiria kwa sababu uchaguzi huu kitu ambacho kilikuwa sio cha kawaida pia. Hapa Rwanda kila mtu, manake watu wengi takriban theluthi mbili za watu ambao nilikuwa nazungumza nao walikuwa wanakuambia kwamba hii sio kura, hii ni harusi. Na kwa kuwa ni harusi, maandalizi yaliyofanya mmeona katika stories ambazo tumepitisha hapo awali za kuonyesha maeneo ya kupigia kura yakiwa yamepambwa zaidi. Ona mapambo ambayo yako hata hapa labda yatakupa sura yenyewe ya kuweza kujua nini manake mood ambayo imekuwa katika kampeni hizi na hadi kufikia uchaguzi huu. Manake ni hali ambapo chama tawala, umesikia mwanachama ambaye niliongea naye hapa awali anasema wanania kwamba watashinda, lakini hata wakiwa wameshindwa watakubali, kwani asiyekubali kushindwa sio mshindani, na ndio sababu wamejiandaa. Hapa ni party, lakini kama wana uhakika, manake roho ya kusema labda kushindwa ni kama 2% ukilinganisha na 98% ya ushindi.
Karibu hapa Kenya. Mgombea urais wa tiketi ya Jubilee Uhuru Kenyatta amelaani vikali vitendo vya uchochezi alivyodai vinafanywa na baadhi ya wanasiasa kuwagawa Wakenya. Rais Kenyatta amezungumza katika mkutano wa kampeni uliofanyika kwenye viunga vya Uhuru, ambapo pia amesema serikali yake imefanya mengi licha ya wapinzani wao kuwatusi. Nurdin Selemani alikuwepo Uhuru Park na kutuandalia taarifa hii.
Agasti 8 ndio wananchi watakwenda katika debe kuchagua nani atawaongoza katika miaka 5 ijayo. Lakini hapa Uhuru Park leo ni zamu ya Rais Uhuru Muigai Kenyatta UK akiwa ameambatana na naibu rais William Samoei Ruto kuendelea kuomba kura.
Na mimi nawaambia zaidi, jameni, tushindane juu ya sera, lakini tusipiganishe watu wetu. Hiyo stori yenu kila saa kusema ukienda pahali ati Wakenya wengine wataondolewa pahali fulani waende kwao. Kwao ni wapi? Na kwao ni Kenya. Twaweza kubali siasa kama hiyo?
Rais Uhuru Kenyatta pia akiwa ameambatana na naibu rais William Ruto, nao wakaendelea kueleza baadhi ya mambo ambayo wameyafanya, huku wakilaani wale ambao wamekuwa wakiwatusi kwenye kampeni zao.
Sisi haja yetu sio ukubwa, na ndipo sisi tunaheshimu hata wale tunashindana na wao. Sisi tuwaambia ya kwamba sisi hatuna masaa ya kuwatusi. Sisi haja yetu sio matusi, ni kazi. Tunaelewana? Na ndipo hata wakitutukana, mimi nawaambianga kila siku, jameni, tulizeni boli. Matusi haitatukosesha usingizi. Sisi wacha tufanye kazi, Kenya isonge mbele.
Na ndio rais amekuja hapa. Sisi wote tumeungana na tunawaomba kwa heshima viongozi wa Nairobi kutoka MCA mpaka gavana wetu Sonko. Na mimi nataka niwaulize watu wa Nairobi, kati ya Kidero na huyu Mike Sonko, nani anaelewa shida ya Nairobi kuliko mwingine?
Mwenyeji wa hapa ni Mike Mbuvi Sonko ambaye yeye ndiye anagombea nafasi ya ugavana kupitia chama cha Jubilee. Naye alitumia nafasi hii kunadi sera zake.
Mheshimiwa Rais, kwa hii miaka 5 Nairobi yetu imekuwa chafu. Nairobi yetu imekuwa ikiinuka. Nairobi yetu imejaa kolera. Mpaka Mheshimiwa Rais, juzi Kidero mwenyewe alishikwa na kolera.
Siku tatu sasa ndizo ambazo zinawapa nafasi wananchi wa Kenya kuamua iwapo waipe nafasi tena serikali ya Jubilee ambayo imekuwa madarakani kwa miaka 4.5 au muungano wa upinzani chini ya mwamvuli wa NASA ndio watapewa hilo. Hili ni swala kungoja na kuamua kwa Wakenya wenyewe ili kujua nini mustakabali wa taifa lao. Nordin Selemani, Azam News, Uhuru Park, Nairobi.
Twende DJ, one love.
Weka mkono juu.
For you.
Waziri Mkuu wa zamani wa Tanzania Edward Lowassa anayemuunga mkono Uhuru Kenyatta awali aliibuka katika mkutano uliofanyika Suswa na kurejea kauli yake ya kuwaomba Wakenya wampe kura Kenyatta. Hasimu wa Kenyatta Raila Odinga amepiga kampeni zake mjini Mombasa, moja ya ngome kubwa za upinzani. Wagombea hao wamekuwa wakikata mbuga kutoka upande mmoja kwenda mwingine kwa kasi, wakati siku zikiyoyoma.
Ikifika saa 11 jioni, vijana nyote mtarudi kwenye kituo. Sasa mtakaa tu hapo nje. Saa ile watu wetu wako ndani na wao huko, sio? Wanahesabu, tunahesabu. Wanajumlisha, wanarusha, wanatangaza. Sawa? Hakuna mchezo mara hii.
Hata ambao nyinyi mnasumbuana hapa, nyinyi leo, nyinyi mjienjoy mara ya mwisho. Unajua ni kwa nini? When is the commander in chief hamwezi kucheza vile mnacheza hapa. Unajua hivyo? Mtakuwa hamwezi kukaribia namna hiyo. Lakini hata hivyo sisi tuna demokrasia, tunakubalia watu wanafanya wale wanataka. Hebu leo furahia Citizen Raila kwa mara ya mwisho, mtu wa Mombasa, kwa sababu next week.
Kalonzo Musyoka, mgombea rais mwenza wa Raila Odinga kupitia muungano wa vyama vya upinzani NASA. Na baadhi ya wananchi wameanza kusafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa ajili ya kupiga kura. Duru za siasa zinahusisha safari hizi na mpango wa kukwepa ghasia zinazoweza kutokea baada ya uchaguzi. Taarifa ya Robert Mayungu kutoka Nairobi inafafanua zaidi.
Ni hekaheka zikiendelea katika moja ya kituo cha mabasi cha Easy Coach katika jiji la Nairobi, ambapo Wakenya wanaamua kurudi kwenye mashina yao kwa ajili ya kujiandaa na upigaji kura siku ya tarehe 8 mwezi wa 8.
Kulingana na vile watu wanaosafiri kwa wakati huu ni wakati wa likizo, na haswa pia watu vile vile wanaenda mashambani kupiga kura. Sasa napata kuwa hili jambo limefanyika kuwa ni wakati wa uchaguzi na pia watu pia wanaenda likizo. So si kwa mshtuko kuwa watu wanasafiri wengi, manake kila wakati watu wakifunga mwezi wa 8 huwa tunaona umati kama huu wakisafiri, lakini wakati huu pia umezidishwa na hiyo mambo ya kupiga kura.
Nilijiaminia kwamba kutakuwa na visa vya tukio la vita wakati wa kura, tukizingatia hali ilivyo 2007 and 2013. Niliamua nikabadilisha kura yangu ikawa Kisumu. So watu wengi maybe watakuwa nakimbia fujo, but kwangu binafsi nitakuwa naenda kupiga kura yangu.
Kutokana na msongamano wa watu, pia hata nauli ya baadhi ya maeneo imepanda. Lakini Wakenya wanasemaje kuhusiana na kupanda kwa gharama hizi za nauli huko waendako?
Transport saa hii imepanda sana na hata hizo magari yenyewe hakuna, na tunajaribu tufike nyumbani ndio tupige kura, because tukilala na kura hapa hatutachagua yule kiongozi tunaitaka.
Unaona imepanda, lakini lazima tuende tuvote. Kura yetu isipotee hivyo sababu ya nauli.
Nauli imepanda juu, lakini lazima tuende tukapigie baba kura.
Pamoja na jiji la Nairobi kuwa na vituo vikubwa zaidi ya 10, lakini imeonekana kwamba leo usafiri umekuwa hautoshelezi, ambapo mpaka sasa katika moja ya kituo hapa jijini Nairobi cha Easy Coach mabasi yamekwisha na abiria bado wamebaki. Kutoka hapa stendi ya Easy Coach Nairobi, Robert Mayungu, Azam News.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC hapa Kenya imekana kuelemewa na ugeni wa waangalizi wa uchaguzi nchini hapa na kudai kwamba ugeni huo hauwashindi kuwahudumia. Baadhi ya vyombo vya habari vya hapa Kenya vimedai kuwa IEBC imeelemewa na kukosa ufanisi wa kutosha. Nimezungumza na Margaret Mwachanya, yeye ni kamishna wa IEBC, ametoa ufafanuzi kuhusiana na hilo.
Ukweli ni kwamba zishapelekwa kitambo, zimekuwa huko, hata zimetumika wakati tulipokuwa tunafunza wale watakao simamia uchaguzi huu, wamezitumia vifaa hivi wakati walipokuwa wanafunzwa.
Mahakama inaagiza kwamba muende mkabandike majina ya waliothibitishwa kupiga kura. Nini hasa kimetokea mpaka kufikia hatua ya mahakama kuamuru mfanye hivyo, na wakati ni kwa mujibu wa sheria?
Ukweli ni kwamba sijui kwanza huyu alienda mahakamani alienda lini, lakini ukweli ni kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 hii register iliprintiwa na ilipomaliza kuprintiwa ikaekwa. Hata sasa tu nimezungumza na mtu wa ndani huko mbali sana ambaye hata si wa Nairobi, ameniambia wameprint hizi register na kila polling station imewekwa wale watu watakaopiga kura kwa ile polling station.
Wakati hayo yote yanaendelea, kuna taarifa kwamba baadhi ya wabunge watashindwa kupigiwa kura kwa sababu hawajalipa faini wanazopaswa kulipa. Hii inatokana na nini? Hebu katufafanulia kwanza, ni faini zipi hizo na kwa nini wasiingie kwenye kinyang'anyiro ili hali wana vithibati vyote vya kupigiwa kura?
Mtu aliweka sahihi ya kwamba mimi ni mgombeaji wa kiti hiki na nitahakikisha kampeni zangu sitafanya fujo. Wengi wanashikwa na hapo kufanya fujo na kufanya kampeni
Isivyotakikana.
isivyotakikana na mambo mengi, hata nisizungumzie undani wake.
Sasa
Kwa hivyo ukiletwa pale na kweli tuone kweli wewe ni mkosa, Na ulifanya makosa hayo na wewe tayari ushakubali na ukaweka ile sahihi kwamba utafanya kampeni yako kulingana na sheria zetu za nchi. Tunaweza kukupiga faini, na wakati mwingine pia tumesimamisha wengine kabisa kabisa, hawaruhusiwi tena kuendelea kufanya hii kampeni. Na ukweli ni kwamba usipotimiza yale masharti tumekupatia, siwezi kudanganya, tutakutoa.
Kuna ambao tayari umesema hawapo kabisa. Unaweza kutubainishia ni wangapi, na kama kuna ambao wamekwenda kinyume na taratibu mlizoweka mpaka hivi sasa ni wangapi?
Ukweli ni kwamba wale walienda kinyume ninaowakumbuka, sikumbuki majina yote, lakini nakumbuka kulikuwa na mbunge mmoja alikuwa anaitwa Neto ambaye tulimwambia naye alipe faini hii. Akakosa kulipa, masaa yakapita, akajaribu sana kujaribu asilipe, ikawa imeshindikana na tukamtoa.
Taarifa zinasema kwamba mmezidiwa na kiwango ambacho mlikuwa mkikitarajia kutoka kwa waangalizi, na hata waandishi wa habari wamekuja rukuki. Sasa mlitarajia nini na kipi ambacho kimewashinda mpaka hivi sasa?
Ukweli ni kwamba sitaki kutumia kwamba tumeshindwa, lakini ukweli ni kwamba wakati mtu anapanga mipango yake na mikakati yake vile atafanya shughuli yake, unakuwa na ile kutarajia. Kwa hivyo ukweli ni kwamba kama tulikuwa tunatarajia hawa waangalizi 500,000 na sasa wamepita. Ukweli ni kwamba hatusemi tumeshindwa na kuwashughulikia, lakini ni kwamba matarajio yetu yamepitwa.
Ni Margaret Mwachanya, yeye ni kamishna wa IEBC. Uchaguzi huu unafanyika miaka 10 tangu kutokea kwa ghasia zilizosababishwa na matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2007. Ghasia hizo kwa kiasi kikubwa zinachochewa na chuki za kikabila baada ya matokeo yaliyompa ushindi Rais Mwai Kibaki kuleta mtafaruku fulani hivi. Mmoja wa watu waliopitia shida ni Penina Wahito, mjane aliyepoteza mume na sasa anaishi katika mazingira duni. Sauda Hussein katika taarifa hii anatueleza zaidi.
Penina aliachwa mjane miaka 10 iliyopita kutokana na ghasia zilizoibuka baada ya uchaguzi wa rais uliozua mgogoro. Matokeo ya uchaguzi huo yalimrejesha madarakani Mwai Kibaki mnamo Disemba mwaka 2007 na kuitumbukiza nchi katika machafuko ya kikabila na kusababisha vifo vya watu wasiopungua 1,000 na wengine zaidi ya 600,000 kukosa makazi ndani ya miezi miwili. Takriban miaka 10 baadaye, makovu ya janga hilo bado ni mabichi.
Nilikuwa kwa gari nimekaa, yeye ndio driver. Hapa niko na mimi nimekaa, mwenzangu amekaa hapa na mtoto, na mtoto mwenyewe alidungwa hata mshale kwa kichwa, ako pipeline hiyo mtoto wa mwenzangu. Sasa mambo kama hiyo, vita mnagongwa, we mwenyewe unagongwa, unashuka kwa gari unapigwa na mawe. Mimi hasa ni mawe ilinipiga huko kunipasua kichwa.
Kwa kile kinachoweza kueleza kuwa miujiza, mama huyu mwenye watoto 10 alisalimika, lakini huo ulikuwa mwanzo wa matatizo kwake. Anasema alilipwa fidia ya euro 280 tu kama fidia ambazo alizitumia kulipa ada za wanaye. Serikali ya Kenya ilianzisha mpango wa kulipa fidia na kuwatafutia makazi waathirika wa ghasia za mwaka 2007. Lakini wengi wao kama Penina bado wanaendelea kusubiri. Wakati subira ikizidi kuvuta heri, yeye na familia nyingine kadhaa zinaendelea kuishi kwa tabu katika kambi isiyo rasmi.
Hatujajua kwa sababu tunaambiwa tungoje shamba itagawiwa. Tumengoja, tumengoja mpaka nimeshindwa ni nini unaendelea.
Eneo la Rift Valley lilishuhudia ghasia mbaya zaidi kati ya makabila mawili makubwa, Wakikuyu na Wakalenjin. Katika kaunti ya Nakuru kaskazini magharibi mwa mji mkuu wa Nairobi, hakuna matatizo mabaya ambayo yamerekodiwa kwa mwaka huu, wakati nchi ikijiandaa kupiga kura baada ya siku kadhaa tu, lakini mvutano baina ya wagombea na hofu miongoni mwa raia unaweza ukawa chanzo.
If it's free and fair, there's no violence.
Kama uchaguzi utakuwa huru na wa haki, basi hakutatokea fujo.
But let me assure you, if it's rigged, there will be violence.
Lakini nakuhakikishia, kama itakuwa vinginevyo, lazima kutatokea fujo.
If it's rigged, there will be violence.
Hofu imeongezeka wakati wa joto la kampeni za uchaguzi zikijaa maneno makali kati ya Rais Uhuru Kenyatta na mpinzani wake wa muda mrefu Raila Odinga, huku watu kama Penina wanajua vyema ni kwa namna gani hofu hiyo inaweza kuzalisha fujo. Tatizo la ukabila limekuwa likiitafuna Kenya na hata katika kampeni za mwaka huu limejitokeza, japokuwa halijaathiri amani kwa kiasi kikubwa mpaka hivi sasa.
Nilikuwa naishi Nakuru, ukawa naishi pengine nikisema nikinukuu pengine in quotes, nilikuwa kabila tofauti na wale ambao nilikuwa naishi nao, lakini Mungu alituneemesha, tuko wazima, ametuwezesha miaka 10 tena baadaye. Tutashukuru, tutapiga kura kwa amani. Swala la kabila hatuwezi sema limepotea. Tukijikubali sisi tumezaliwa katika mataifa tofauti. Sasa tuishi hivyo kwa amani. Angalia Tanzania, kabila 120, lakini wanaishi kwa tangamana kwa amani. Mbona sisi kabila 43 tuwe na vurugu ama shida? Sielewi linatokea wapi. Ni Mungu yuko pamoja nasi, sisi ni Wakenya wapenda amani, tutakuwa na amani.
Vyombo vya habari vimekuwa vikichukua jukumu kubwa la kuelimisha wananchi kuhusu umuhimu wa kuendesha kampeni za kisiasa bila kuegemea katika tofauti za kikabila. Lakini kazi hiyo imefanikiwa vipi? Jibu litapatikana katika siku za mwisho wa kampeni na baada ya matokeo kutangazwa. Sauda Hussein, Azam News, Nairobi.
Oh, please, I'm begging for the children. I'm begging for the future.
Sasa hivi naungana moja kwa moja na Robert Mayungu, yeye hivi sasa yupo katikati ya jiji la Nairobi.
Asante sana Ivona Kamuntu kutoka hapo studio zetu za Nairobi. Kama ulivyoona mtazamaji wetu, habari kuhusiana na Wakenya kusafiri kurudi makwao kwa ajili ya kujiandaa kupiga kura. Nakutana na kijana ambaye ni Mkenya ambaye anakuja kuongea na sisi kwa nini Wakenya wengi wanaamua kurudi kwenda kupiga kura.
Wengine unaweza pata walichukua zile kura zao huko nyumbani ushago, that is ushago. Yeah, Nairobi call it ushago. And basically wengine wana prefer kupigia kura huko kuliko kupigia hapa nyumbani. Tena wengine pia ni ile hali ya tension. There's a bit of tension because you don't know who's going to win. So unapata watu wanasema afadhali nikuwe na watu wengi wa nyumbani kuliko chochote kinifanyikia hapa mjini na sijui nini kinachofanyika nyumbani.
Sasa lakini tension inatokana na nini wakati wagombea wanajulikana na mtu ambaye atachaguliwa anajulikana?
Tension ile wakati unajua we don't know who's going to win, and then we've been having hizi issues kuna wengine wanarusha mawe hapa na pale, mwingine anasema huyu asiposhinda siwezi kubali kushindwa, huyu pengine anasema siwezi kubali kunini kufanya shindwa. Pia huku mjini vijana wanasema kama huyu wangu haingii hakukaliki, mwingine pia anasema kama huyu wangu haingii hakukaliki. Sasa hapo ndo tension inakuja.
Lakini kwa upande wako wewe unabaki ama unaondoka na wewe?
Mimi kulingana nami nabaki, manake na imani ya kutosha kuwa there's nothing going to happen down here. We are safe enough and whoever is going to win tutamkubali na lazima nchi yetu iendelee vile ilivyo.
Ivona, hayo ni maoni ya mmoja wa Kenya hapa tuliokutana naye katika mtaa wa Cotton na Crenshaw. Asante na nirudisha kutoka kwako.
Asante sana Robert Mayungu ukiwa katikati ya jiji la Nairobi. Basi Charles, kutoka Nairobi, ni hayo ambayo tulifanikiwa kukuandalia kwa kutwa nzima.
Po Nairobi. Naam, tunarudi hapa Dar es Salaam. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema linaanza operation kali ya risiti kwa wafanyabiashara wa vifaa vilivyotumika maarufu kama used, hususan televisheni, radio na kompyuta, sambamba na mafundi wa vifaa hivyo kumjua anayemtengenezea kwa ushahidi wakati wa zoezi hilo. Kauli hiyo imetolewa na kaimu kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lucas Mkondya alipozungumza na waandishi wa habari.
Tumeanza operation maalum, operation kali sana ambayo itaanza kuanzia leo. Operation hiyo tutaanza kupita kwenye maduka yanayouza vifaa vya aina TV, kompyuta, redio zilizotumika. Tutapita kuyakagua maduka yote ili kuhakikisha kwamba vifaa vinavyouzwa mle ni vifaa mwenye duka tutamtaka atupe risiti, aliviagiza wapi na lini, tujiridhishe na dokumenti zote. Kushindwa kuonyesha hivyo, tutawakamata kwamba ni vifaa vya wizi.
Pia Kamanda Mkondya amewapa siku 2 wafanyabiashara ya magari katika maeneo ambayo sio rasmi kuondoka mara moja.
Hawana leseni, hawalipi ushuru wa serikali, lakini wanauza magari. Kwa hiyo tunawataka hawa waende wakajisajilishe kwenye showroom ambazo zinafahamika au wafungue showroom zao zinafahamika, lakini sio kuuza magari kiholela mabarabarani. Kwa hiyo na hawa tunawapa siku 2 wahakikishe kwamba hayo magari wameyatoa kwenye maeneo hayo na wameyapeleka kwenye maeneo ambayo yanatambulika na serikali. Hawa wamekuwa wakiuza, hawalipi ushuru wa serikali, lakini pia ni maficho ya gari zinazoibiwa sehemu mbalimbali.
Hali kadhalika Kamanda Mkondya ameweka bayana kuwa takriban majambazi 26 wamejisalimisha huku 14 hawajajisalimisha mpaka hivi sasa, hivyo amewataka wajisalimishe au hatua kali zitachukuliwa. Naam, tunamaliza hivi. Ni msimu wa matikiti maji hivi sasa, ingawa ndio yanaishiaishia hapa nchini. Tikiti maji ni tunda kubwa kiasi huwasumbua baadhi ya watu kulikata au hata kulimenya. Hivi tunashindwa kweli kutengeneza nyenzo rahisi ya kulikata tikiti maji kama walivyofanya Wachina hawa?
这个切西瓜呀，讲究的是稳准狠，还有你的爆发力。双击，六六六。哎，对凉。哎呦，哎呀，老凉了啊，
凉这个玩这个好。
Ni mashine rahisi tu, lakini inataka uwe na nguvu kidogo. Unaipiga hivi, alafu tikiti maji linasambaratika vizuri tu, linakatika katika. Naam. Kabla kukamilisha taarifa yetu ya habari, hilo tikiti maji hilo. CUF watwangana mahakamani, waliovuliwa wanachama wagonga mwamba. Rais wa Uganda awasili nchini tayari kwa uzinduzi wa bomba la mafuta kesho. Na nchini Rwanda uchaguzi umefanyika na kura zimeanza kuhesabiwa.
Na hapa Kenya, bei za nauli kwenda nje ya Nairobi zimepanda huku idadi kubwa ya watu wakisafiri kwenda mikoani kujiandaa kupiga kura Jumanne. Na miaka 10 tangu kutokea ghasia za uchaguzi mwaka 2007, bado baadhi ya Wakenya wanaendelea kuuguza makovu.
Na kwa taarifa hiyo basi ndiyo tunakamilisha taarifa yetu ya habari kwa usiku huu wa leo. Tunakushukuru umekuwa nasi tangu tulipoanza taarifa hii ya habari. Mimi ni Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu nikiwa hapa Nairobi, Kenya.
Basi hadi kesho panapo majaliwa, tunawatakia usiku mwema. Alamsiki.